Mzigo unaanza, tunaonyesha mwamba anaitwa Paul Mabura yuko na polisi anakimbizwa kinoma. Mwamba anakimbia sana hapa, ila mwisho wa siku mwamba anadinda, anagoma kukimbia na anawaambia polisi, mnahisi hizo bunduki zenu zinaweza zikaniua? Basi jaribuni kupiga hapa. Inchaji ya mapolisi anaruhusu polisi fire, yani Wamba wanapiga risasi za kutosha sana kuelekea kwa Pawa Mabula, lakini mwanetu ni kama wanamkuna tu na anatikisa mwili kumaanisha kwamba hakuna hata moja iliyoingia. Wamba anaangalia bunduki zao mara mbili mara tatu, huenda bunduki zifeki. Mwanetu anaamuru nguvu zake za kichawi hapa, anatoa wanajeshi wake wawili kuwashughulikia polisi. Sio poa, polisi wanatembezewa kichapo sio cha nchi, wanapigwa kweli kweli mpaka wanaacha ndara. Mwisho wa siku huyu nchaji wa mapolisi anaona ehe, mambo yashakuwa mengi hapa, cha kujiulia nini? Mwamba inabidi asepe, aache bunduki akimbie kutoa taarifa makao makuu kama vipi waongezewe idadi ya mapolisi kumkabili mwamba Pawa Mabula. Mwamba mwanetu ameshindikana, kwanza ni kidari enzeni ana nguvu za uchawi, ili anamaliza tu kutoa taarifa, kumbe Pawa Mabula alikuwa nyuma yake. Oyawea kumchekesha akampa ya kichwa pale pale. Mzigo unaanzia hapa. Huyu bidada ana ujauzito na amekaribia kujifungua. Kwa ajabu sana, yupo katikati ya msitu hapa na anahangaika namna gani anaweza akajifungua, hatujui ametokea wapi, lakini Shosta anaonekana alipotoka sio kwema kabisa, kwa sababu inaonekana mimba ni kubwa, lakini yuko peke yake hapa anatapatapa namna gani ya kujifungua. Shosta anapambana sana, angalia namna gani anaweza akamtoa mwanaye pasipo kudhurika, kwa sababu yuko mwenyewe tu kwenye huu msitu, hakuna mtu anaweza akamsaidia. Bidada anapambana sana huko akitapatapa, kuhangaika namna gani anaweza akapata msaada, mtu akamsaidia ajifungue, au ambaye yupo karibu kwenye huu msitu amsaidie. Shosta anapiga kelele sana hapa kwenye huu msitu. Kwa ajabu sana hakuna mtu anasikika kuonekana kuja upande wake kumpa msaada. Bidada anapambana, mwisho wa siku anafanikiwa bwana kumtoa mtoto mdogo wa kiume. Mwisho wa siku bidada anapoteza fahamu kwa sababu ametumia nguvu nyingi kujifungua na damu pia. Kwa bahati nzuri sana maeneo haya anapita huyu mwamba, anakuja kumuona bidada ameishiwa nguvu hapa, anamsaidia kumtoa kwenye msitu mpaka kwenye hiki kijiji. Lakini baada ya kujifungua ni takriban siku 2 sasa. Hapa anaambiwa kwamba hii sehemu unayojifungulia sio salama kwa upande wako, na ilikuwaje ukafika hapa kwenye msitu? Shosta ndio anawapa stori nzima mazingira ya yeye na mumewe. Mumewe alikuwa ni mtu wa imani za kishirikina, alikuwa anataka mimba yake aitoe kafara kwa bidada, akaamua kukimbia ili mradi kwa usalama wa mtoto wake uwe salama zaidi, na kaangukia kwenye hiki kijiji. Lakini kwa masikitiko sana, wanakijiji wakamwambia hapa ulipo sio salama zaidi, ni bora hata uko kwa mmeo. Hapa kuna mtu anaitwa Pawa Mabura, kila baada ya muda fulani anakuja kuja kuchukua sadaka, anachukua watoto na kwenda kuwatoa kafara. Hivi vyema ungerudi ulipotoka. Lakini bidada akamwambia hapana, bora nipambane na huyo Pawa Mabura kuliko nilipotoka ni pamoto, najua mazingira mimi na mume wangu. Bidada anakubali kukaa kwenye hiki kijiji, na leo kuna huyu shosti anakuja kwa spidi sana akidai ya kwamba Pawa Mabura anakuja kuchukua watoto, kila mtu ajifiche nyumbani, kila mtu ajifiche ndani, asitoke na amfungie mtoto wake ndani. E bwana, hii taarifa inamfikia kila mtu. Pawa Mabura anatinga mpaka hapa, anaamuru tu watu wote waliojificha ndani na hesabu 1 hadi 5, asipotoka mtu na nikiingia ndani naua kila mmoja wenu, naomba wote mtoke nje, tena mtoke na watoto wenu ili niwachukue nikatoe kafara. Oya we, watu kwa kuwa wanamwogopa sana Pawa Mabura, ikabidi watu wote watoke nje, kwa sababu Pawa Mabura akisema amesema, arudii mara mbili mbili. Watu wakatoka nje, ndipo Pawa Mabura akaamua mtoto gani amchukue ili aende akamtoe kafara bana. Wakati hapa Pawa Mabura anafanya maamuzi yake, kuna huyu mwamba anasema hii sio fair kabisa, haiwezekani, kila muda unakuja unachukua watoto na unaenda kuwatoa kafara. Huwezi kuamini, Pawa Mabura anaamuru nguvu zake za kichawi, anatoa mabodyguard wake wawili wa uchawi kwenye mbavu zake za kulia na kushoto kwenda kumnyonga mwamba. Pawa anachukua watoto wawili na kusepa naye. Hali inakuwa tete sana kijijini hapa, lakini yule mama mpya anasema kwamba mimi naweza kupambana na Pawa Mabula. Watu wanajiuliza utapambanaje na Pawa Mabula? Kuna wanaume wameshindwa hapa, kuna mababa na mibaunsa imeshindwa kupambana na Pawa Mabula. Kumbuka hata polisi pia walishindwa, walimkamata akaenda jela, lakini akatoroka. Gani utaweza kumkamata Pawa na kumpiga Pawa Mabula? Na leo Pawa Mabula karudi tena kuchukua watoto. Huwezi kuamini, kachukua watoto wengi hapa, takriban watatu. Mama alijificha hapa, lakini Pawa Mabula akaja kustika, kuna mtu anamchungulia, ndipo akataka kuchukua mtoto yule mama kinguvu, akamchukua mtoto yule mama. Alikosea sana kuchukua mtoto yule mama kwa sababu aliyatimba. Yule mama ni wa moto kweli kweli. Oya we, bi mkubwa akamvalia kibwaya hapa, akamfuata mpaka kwenye kambi yake Pawa Mabula.
Hey!
Na huu mziki ndivyo ulivyokuwa, na hapa ndipo kichapo alivyotembelezewa Pawa Mabula. Oya we, mama anakuja kufanikiwa kumuua Pawa Mabula na kijiji kinakuwa na amani. Mzigo mkali kinoma noma. Hii ni short movie tu. Ukitaka movie kamili, ifuate kwenye platform za movie, nenda Movie Box au Reddit. Mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane tena kwenye movie recap nyingine. Kwa heri, karibu, asante.